Kuna Watanzania wanahoji kwa nini tunaweka nguvu sana kwa TBC. Ni kwa sababu Watanzania wa aina hiyo hawaelewi duniani kunafanyika nini. Kuna mdude unaitwa BBC hapa. BBC mwaka huu inatimiza umri wa miaka 99 mwaka huu. Haijawahi kuzimika hata siku moja. Inatangaza kwa lugha, sio kwa Kiingereza tu, kwa lugha 40 duniani. Ni kupeleka ujumbe wa Uingereza mahususi kwa dunia. Huu ndio msimamo wa Uingereza. Asitokee mtu mwingine kuwasemea. Na watu wamejenga imani. Ukitaka kupata taarifa sahihi ya Uingereza unaangalia BBC. Unasahau ni chombo cha umma. Wa Marekani, VOA inapiga mwaka 79 sasa. Haijawahi kuzimika hata siku moja. Yenyewe imejiongeza lugha 47. Zote za nini? Lakini ndio hivyo, wanataka msimamo wa Marekani ueleweke na utoke kwenye chombo rasmi cha serikali. Sasa sisi wa Tanzania tumepata uhuru tu mwaka 61. Tuendelee kusemewa na wengine? Leo kiongozi wetu wa nchi atoe ujumbe kwa taifa lake, wengine ndio watoe tafsiri kuhusu alichokisema. Haiwezekani. Uhuru gani huo? Ndio maana tutaendelea kuhakikisha upande wetu wa wizara kwamba TBC inasimama imara na inakuwa kiongozi katika tasnia ya habari hapa nchini, kwa vifaa, kwa weledi na mazingira ya kazi. Na kazi mnayofanya TBC ni nzuri sana tena sana. Lakini bahati ambayo TBC nayo, maana tumeanza tunakwenda tu, hatushuki. Tusisahau siku alipokanyaga hapa mkuu wa nchi, ndipo bahati ya TBC ilianza kuona nyota ilianza kung'ara. Nimshukuru sana mkuu wetu wa nchi kwa kuelewa umuhimu wa sekta ya habari. Na TBC hatuna cha kulalamika, lakini tuna deni kubwa la kuhakikisha kwamba tunadumisha weledi, kujituma na hivyo kuendelea kuwa kiongozi wa habari hapa nchini.
Siku hii muhimu sana ambapo msamiati mpya kwenye lugha adhimu ya Kiswahili unaingia sokoni. Nao si mwingine bali neno aridhio. Niwashukuru sana TBC kwa kazi kubwa mnayoifanya, ubunifu unaonekana. Hii sasa ndiyo channel ya Tanzania, hii ndio channel ya taifa na taifa linawatazamia. Aridhio oye! Asanteni sana.
Mfumo huu ambao tunauzindua muda mchache ujao ni mwitikio wa TBC kwa mahitaji mapya ya dunia ya sasa ya teknohama ambayo yamelazimu mifumo ya zamani ya upashanaji habari kupinduliwa, kwamba haiwezekani leo sisi kama TBC tunaendelea kusema watu 6 wamefariki jana kwenye ajali iliyotokea barabarani pahala fulani, na wakati taarifa hizo ziliripotiwa na mitandao ya kijamii muda ule ule, na wakati mwingine zikitumwa picha wakati ule ule. Kwa hiyo tukasema huu utaratibu mpya ambao tunamshukuru sana Mwalimu Elizabeth kwa kutupatia hili neno la aridhio. Utaratibu huu utapindua kabisa jinsi ambavyo TBC na vyombo vingine vya utangazaji vimekuwa vikirusha taarifa za habari. Mabadiliko ni lazima. Ukiangalia hata television zingine huko kwingineko duniani, kuna namna wamebadilisha kabisa format zao. Unakuta wana vionjo vingi vingi, vipengele vingi vingi, na sisi hali kadhalika tutakuwa hivyo hivyo.
Kuna kamusi ya visawe hii hapa. Na visawe, mtu anaweza kusema visawe ni nini? Kwa lugha ya Kiingereza visawe ni synonym. Kwa hiyo aridhio ni kisawe cha neno taarifa, ni kisawe cha neno habari.